Majina naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, nawakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana ya NGOs kwa upande wa Tanzania Bara. Kwa kitu walichofanya hapa Dodoma ni wameona namna gani ambavyo watatumia fedha ambazo walipanga kwa ajili ya madarasa, kwa ajili ya madawati na kuzitumia kwa ajili ya mradi wa maendeleo ambao unaleta mabadiliko na matokeo chanya. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa rai kwa mikoa mingine, halmashauri zingine ikiwemo mkoani kwangu Kagera, kwamba tuone namna gani ambavyo fedha ambazo tulitenga kwa ajili ya madarasa, madawati ambayo sasa zimekwenda kujengwa kwa fedha ambazo ameleta Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, zile fedha zinaweza zikatumika kujenga miradi ambayo inaonekana, ambayo inaweza kuleta matokeo makubwa.
Kuwa na eneo ambalo tunajua tuna machinga kina mama dada zetu ambao wananyonyesha, ni machinga mdogo, hana uwezo kwa ajili ya house girl nyumbani, lakini anahangaika na mtoto wake kwenye jua, kwenye mvua, wakati anapohangaika na biashara zake. Eneo hili limezingatia uwepo wa eneo maalum la kuweza kumsaidia mama anayenyonyesha mtoto wake kupata mahala sahihi pa kumnyonyeshea na hata wakati mwingine kuweza kumweka. Lakini tunajua machinga wetu wana changamoto ya mikopo, ndio maana humu ndani kutakuwa na mabenki na kutakuwa na kumbi maalum kwa ajili ya machinga wetu kuweza kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali katika mikopo wanayoichukua. Tumezingatia pia huduma ya afya, kutakuwa na eneo la first aid humu ndani ili machinga wetu, sisi ni binadamu, anapopata tatizo lolote la kiafya aweze kuhudumiwa kwa uharaka zaidi. Ni eneo ambalo pia tumelilinki na baadhi ya vitu muhimu kwamba baada ya mradi huu kukamilika na machinga kukaa, tutakuja kwenye kuhamasisha kujiunga na mifuko ya bima ya afya za jamii ili machinga wetu anayekaa hapa aweze kuwa pia na bima. Itakuwa sehemu ya kuhamasisha, sio kuwalazimisha, lakini naamini kupitia hamasa hiyo machinga wetu wote humu ndani watakuwa kwenye mifuko ya afya ya jamii kama bima ya afya, lakini pia kwa linki na taasisi zinazoweza kusaidia mafunzo ya jasiriamali kwenye miradi wanayoifanya, lakini pia kupata mikopo ni kitu ambacho tutaweza pia kukifanya. Na wale mama ntilie watakaokuwa humu ndani pia tumezingatia kwamba hawatatumia mkaa. Tumeongea na makampuni ya gesi kuona namna ambavyo mama ntilie atalipa kulingana na gesi anayoitumia.